Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia wahusika katika Nguu za Jadi. Wahusika ni viumbe katika kazi ya fasihi. Tunaanza na Mangwasha. Mangwasha ni mkewe Mrima, mama Sayori na Kanjewa, mhazili katika afisi ya Chifu Mshabaha. Sifa za Mangwasha. Mangwasha ni mwenye bidii. Alifanya kazi yake ya uwaziri kwa moyo wa kujituma bila kunungunika, na hayo utaweza kuyapata ukurasa 58. Pia ni mwenye bidii kwa sababu aliduduiza visenti vichache alivyokuwa akipokea na kuwasomesha wanawe. Pili ni jasiri, yaani haogopi yeyote. Alifichua ukatili uliopangwa na wapinzani wa Lonare kama Chifu Mshabaha. Na haya utapata ukurasa wa 11. Alimkabidhi chifu na kumkanya dhidi ya kuingilia penzi lake. Pia huo ni ujasiri. Tatu, Mangwasha ni mtetezi wa haki. Anatumia uwezo wake kama mhazili wa chifu kuwaokoa Waketwa kutokana na maangamizi ya Mtemi. Anawaokoa vigoli waliotumiwa katika ukahaba vilevile. Nne, ni mwenye msimamo thabiti. Anakataa wazo la chifu kuolewa na Sagilu. Pia ni mwenye msimamo thabiti kwa sababu tunaona anamfurusha Sagilu na kumrushia milugula yake. Mzalendo. Anafichua ukatili unaopangwa na wapinzani wa Lonare kwa manufaa ya jamii. Amewajibika, au unaweza kusema pia ni mwajibikaji. Anawajibika kama mzazi kwa kuwalea na kuwasomesha wanawe wawili. Anawajibikia au tunaweza kusema anawajibikia umma kwa kutoa habari muhimu kwa Lonare. Mwenye mapenzi ya dhati. Alimpenda Mrima kwa jinsi alivyokuwa, wala si kwa utajiri, ndiposa akamkataa Sagilu. Pia tunaona mapenzi yake kwa Mrima kwa sababu alikwenda na wenzake kumsaka Mrima ili arudi nyumbani. Mangwasha ni mwenye heshima, anakiri kumheshimu chifu. Utiifu na umahiri wake vilimwezesha kupandishwa cheo hadi kufikia gredi ya juu kabisa ya uwaziri. Na hayo utayapata ukurasa 14. Ni mwaminifu. Licha ya kuwa na matatizo mengi nyumbani, anakataa kupokea zawadi ya Sagilu. Amekengeuka. Anakataa kufuata mila. Anafuatilia mumewe akistarehe, ambaye na tunaona kuwa haya ni kinyume na desturi za jamii yao. Mangwasha ni msamehevu. Anamsamehe Mrima kwa kuingilia ulevi na kuwaacha. Ni mwenye huruma au tunaweza kusema pia ni mwenye utu. Alimhurumia mumewe, alimwomba Mungu amwepushe mabaya. Machozi yanamtiririka aliposikia hali yake kule majani. Na haya ni ukurasa 154. Mwisho, Mangwasha ni mwenye hasira. Baada ya chifu kumfuta kazi, alimweleza kwa hasira, kama unadhani ukabila ni chakula, basi nakuambia kipike ule na wa kwenu. Na hayo utapata ukurasa 136. Je, umeelewa? Tafadhali niambie pale chini. Pia pale chini niandikie maoni yako na uniambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.